Kwa wale ambao wanasoma Biblia, ukisoma Isaya 41 mstari wa 10 utakuta maneno yameandikwa, usiogope maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Haya ni maneno ambayo yanatoka katika kitabu cha Biblia. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine ni mtu ambaye umekata tamaa na jambo fulani, maneno hayo yanaweza yakawa ni maneno ya kutia faraja sana. Kwa nini nimeyatamka maneno haya ambayo nimeyanukuu kutoka kwenye vitabu vitakatifu? Ni kwamba raia wa Kenya Margaret Nduta Macharia, miaka 37, ambaye historia yake nakumbuka nimewahi kuwaletea hapa mwezi wa tatu kwamba alipewa adhabu ya kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa nchini Vietnam. Sasa Mungu amemtendea jambo jema sana. Ameepukana na adhabu ya kifo baada ya mahakama kuu ya Vietnam kubadili hukumu yake ya kifo na kuwa kifungo cha maisha jela kufuatia shinikizo la kidiplomasia na kampeni ya haki za binadamu kutoka ndani na nje ya Kenya. Ifahamike, Margaret alihukumiwa kifo mwezi Machi mwaka huu baada ya kupatikana na hatia ya kusafirisha zaidi ya kilo 2 za cocaine kuingia nchini Vietnam, ambapo sheria za dawa za kulevya ni kali na adhabu ya aina hiyo ni kifo kwa njia ya sindano ya sumu. Na mtakumbuka mwezi wa tatu niliwaletea hiyo story ambayo ilikuwa ni story inayoumiza sana, iligusa mioyo ya watu wengi sana, hasa ukiangalia familia ilichokuwa inazungumza, lakini Margaret mwenyewe alichokuwa anakizungumza, pamoja na wanaharakati mbalimbali wa kutetea haki za binadamu alichokuwa anazungumza, wakipigia magoti serikali ya Vietnam kwamba wasimuue mwanadada huyo kwa kumchoma sindano ya sumu. Na mara ya mwisho nakumbuka kati na hapa hiyo story, alikuwa anatakiwa kunyongwa majira ya saa 1 na dakika 30 kwa saa za kule Vietnam, hiyo mwezi March. Sasa kwa bahati iliyokuwa nzuri zaidi ni kwamba Margaret Nduta Macharia, miaka 37, Mkenya majirani, amenusurika adhabu hiyo ya kifo. Sasa story yenyewe ilikuwaje? Kawaida huwa natamani sana watu mweze kuwa na historia na kumbukumbu ya matukio ambayo yalitokea. Story hii ilikuwa ni story ya kuumiza na kusikitisha sana, lakini ilikuwa ni simulizi ambayo inaweza kufumbua macho na kutupa funzo zito la maisha. Story inatoka kwa majirani zetu Kenya, taifa ambalo kwa sasa lilikuwa linapitia wakati huo mwezi wa tatu, nakumbuka lilikuwa linapitia kwenye kipindi kigumu sana. Kwanza kulikuwa kuna maandamano ya hapa na pale, lakini walikuwa wamepewa hiyo taarifa ambayo ilitikisa mioyo ya raia wengi sana wa Kenya, akiitwa Margaret Nduta Macharia, binti mdogo wa miaka 37, raia wa Kenya. Mwaka 2023 alikamatwa nchini Vietnam akiwa na mzigo wa zaidi ya kilo 2 ya dawa za kulevya aina ya cocaine, na tarehe 17 Machi mwaka 2025 alitarajiwa kunyongwa hadi kufa. Ndiyo, kunyongwa, si kifungo, si faini, ilikuwa ni adhabu ya mwisho kabisa hapa duniani. Lakini subiri, tusianze hukumu, tusikie upande kidogo wa kile ambacho kilitokea. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, Margaret anadai hakujua kama mzigo aliokuwepo nao ulikuwa ni dawa za kulevya. Anasema alipewa begi hilo na mwanaume mmoja wa Kenya aliyemtaja kwa jina la John. John alimwambia ampelekee begi hilo kwa mwanamke mmoja aliye nchini Laos, na kwa kazi hiyo Margaret aliahidiwa kiasi ya dola 1300 sawa na zaidi ya milioni 2 kwa pesa za Kitanzania. Alichukua mzigo Margaret akasafiri, akapita uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kisha akaenda kule Bole Ethiopia, na mwisho alifika Hamad Qatar. Kote huko akapita salama bila kukamatwa, lakini alipofika Vietnam bahati yake ikawa imefika mwisho. Bahati ikawa sasa ni bahati mbaya. Julai 2023 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tan Son Nhat, mamlaka za Vietnam ziligundua mzigo wake ambao ulikuwa umefichwa takribani kilo 2.1 za cocaine, na alikamatwa, maskini ya Mungu, akafikishwa mahakamani. Katika utetezi wake mahakamani, Margaret alisisitiza na mnukuu, "Sikujua kama kulikuwa na dawa za kulevya. Nilikuwa namsaidia rafiki, mzigo ule haukuwa wangu. Lakini kama unavyofahamu, Vietnam haina masiala kwenye swala hili. Sheria zao ni kali, hatari, kali zaidi duniani inapokuja swala la biashara ya dawa za kulevya." Tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2025, mahakama ya Ho Chi Minh City ilimkuta na hatia. Hapa ndipo akapokea hukumu ya kunyongwa hadi kufa.
Wazazi wake, hasa mama yake Purity Wangui ambaye anaishi katika kijiji cha Waitaga, kaunti ya Murang'a, Kenya, walikuwa wapo katika simanzi kubwa sana. Mama huyu maskini ambaye hana uwezo wa kwenda kule Vietnam kuiona safari ya mwisho ya binti yake kwa mara ya mwisho, hakuweza hata kupata nafasi ya kumkumbatia, hawezi hata kumuaga. Kilio chake kiliwagusa raia wengi sana wa pale nchini Kenya. Na huyo John, kwa taarifa ni kwamba alikuwa na mahusiano naye ya muda mrefu, mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wanafahamiana back then. Lakini kwa bahati mbaya sana, umaskini wetu umekuwa ukituingiza katika changamoto nyingi sana. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba binadamu wamekuwa na kawaida ya kuhukumu kuanzia kwenye kichwa pasipo kuanza kuhukumu kuanzia kwenye miguu. Kama binadamu wote wangekuwa wanahukumu na kumhukumu Margaret Nduta Macharia kwamba sababu za kwa nini aliamua kusafirisha mzigo huo kwa kiasi hicho cha fedha, kiasi kidogo sana, basi pengine wangejiridhisha na kumuona mwanadada huyo hakuwa mwanadada mwenye hatia. Ugumu wa maisha, tegemezi wa familia, lakini mlundikano wa mawazo pamoja na fikra za kwamba mtu ambaye anasema nimsaidie ni mtu wangu wa karibu sana, haya yalimponza. Sasa mama wa Margaret Macharia Nduta ambaye alimwandikia Rais William Ruto, lakini pia alimwandikia mbunge Ndindi Nyoro pamoja na viongozi wengine kwa ajili ya kuomba msaada, na yeye aliomba msaada binti yake asinyongwe, aondolewe katika adhabu hiyo kali, akaomba msamaha, arudishwe Kenya hata kama ni kutumikia kifungo cha maisha jela. Mama yake huyu alikuwa anatamani kumuona mtoto wake hata kwa mara ya mwisho, lakini muda ulikuwa ni mchache sana. Hiyo tarehe 16 majira saa 1:30 usiku kwa saa za Vietnam alitakiwa kula chakula chake cha mwisho, na hatimaye saa 2:30 usiku kamba ya kunyongwa ilitakiwa kumkatikia na kusababisha maisha yake kuishi, ama pengine angedungwa sindano ya kunyongwa au sindano ya kuuawa. Lakini maombi kupitia kwenye hicho kitabu nimewasomea Isaya 41 mstari wa 10 anasema, mimi nitawatieni nguvu hata pale ambapo mnadhani nguvu zenu zimeisha. Mmoja kati ya watu ambao pia waliandikiwa barua na mama wa Margaret alikuwa ni Seneta Richard Onyonka wa Kisii, miongoni mwa walioguswa. Lakini aliandika barua pia kwenda kwa Rais Ruto akiomba hatua za dharura za kidiplomasia ili kuokoa maisha ya Margaret. Akasema, naomba kumnukuu, Rais anapaswa kuingilia kati. Hili si suala la sheria bali ni suala la ubinadamu. Katika barua hiyo aliwasilisha mapendekezo matatu. Jambo la kwanza, kuomba msamaha kwa rais wa Vietnam ili kupunguza adhabu ya kifo kwa maana ya apate kifungo cha maisha jela. Pili, alimuomba wafanye mazungumzo ya kidiplomasia ya kumrejesha Margaret Kenya atumikie kifungo nchini chini ya sheria za Kenya. Tatu, ushirikiano na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu ili kulinda haki zake za msingi. Na katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Kenya, Korir Sing'oei, naye alisema kwamba serikali inalifanyia kazi iwezekanavyo, lakini alisema kesi ni ngumu mbaya mbovu. Vietnam ni moja kati ya nchi ambayo inajulikana sana kwa kunyonga. Kwa mwaka inatajwa huwa inanyonga zaidi ya watu 100 kwa makosa yatokana na dawa za kulevya. Kiasi kidogo tu cha cocaine, kiasi kidogo cha heroin, kiasi kidogo cha methamine, kiasi kidogo cha aina yeyote ile ya dawa za kulevya, basi kifungo cha chini zaidi ni miaka 20 jela. Kiasi kikubwa kama Margaret alichobeba, hukumu yake huwa ni kifo, huwa hakuna mjadala. Swali la msingi ambalo dunia ilibaki inajiuliza na mpaka kesho pengine tutajiuliza, labda siku moja Margaret ajitokeze aje atuambie ukweli. Je, alikubali kusafirisha begi kwa dola 1300 huku ajui kilichomo ndani? Je, mtu mzima wa miaka 37 kutilia shaka mzigo aliopewa na mtu aliyemjua kwa jina moja John, alijua au hakujua? Wapo wanaomwamini, wapo wanaomlaumu, lakini ukweli wa mwisho umeachwa mikononi mwa Margaret. Kuna namna watu inawezekana mnafikiri mna matatizo mazito na makubwa. Fikiria kuhusu mama yake na Margaret Nduta. Fikiria kuhusu mawazo ya Margaret Nduta mwenyewe. Lakini la mwisho, fikiria mzigo ambao alikuwa ameubeba, mzigo wa umauti ambao wengi huwa hatujui ni lini tutakufa. Maisha yake leo yanarudi tena uraiani, hayapo tena chini ya kitanzi cha kufa pale nchini Vietnam, bali anafungwa kifungo cha maisha jela.
Pengine hii inaweza ikawa kuna namna inakupa somo, inakupa funzo la kuwashauri ndugu zangu ambao mmekuwa mkisafiri kwenda maeneo mbalimbali duniani. Kuna mtindo umekuwa ukitumika sana na watu wamekuwa wakiwekwa jela sana, watu wamekuwa wakihukumiwa sana. Usimwamini mtu yoyote yule, hata kama mnasafiri mmekuwa marafiki mkiwa labda kwenye eneo la safari, iwe ni kwenye basi, iwe ni kwenye usafiri wa aina yoyote, iwe ni kwenye ndege. Usimwamini mtu yeyote yule anakuambia naomba nikuachie begi langu hapa, ninatoka kidogo, nitarejea. Na wakati huo inawezekana anazungumza hivyo, mnajiandaa kuingia kwenye uwanja wa ndege au mnajiandaa kwenda kufanyiwa ukaguzi. Mwisho wa siku lile begi, kwa sababu amekuachia na umemwamini, amesema anaondoka kidogo anarudi, yafaa wewe ulisafirisha hilo begi uondoke nalo, na mwisho wa siku utakuja kukamatwa nalo red handed. Hii ni kama tahadhari ndugu zangu, usijifanye mwema kupitiliza, wema usizidi kipimo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.